We are at Lamu Museum. Tuingieni kwa jiko letu la Kiswahili, jiko letu la kiasili, jiko letu la asili ya Kiswahili. Tunapata hapo tap ya kunawia maji. Hiyo ni ya maji moto, yakitokota yanatoa mvuke na huku juu. Hiyo nayo ilikuwa ya kusagia vitu kama mchele, ile yenye Spices.
Spices. Mhm.
Haya, hiki nacho tunakiita kinu, kinu na mti ndio hizo.
Mhm.
Haya, huku juu pia mwanamke wa Kiswahili alikuwa anaweka vitu zake hapo. Kuna ka storage na hapo pia
Mhm. We.
haya, huku nako kuna vitu zingine hapo. We, mwanamke huyu alikuwa anajiwekea vitu, my friend. Hapo alikuwa anahifadhi maji yake hapo. Unaona hiyo nyungu?
Mhm.
Hii ni mbuzi akikuna zinaenda hapo kwa hiyo sahani, akikuna nazi. Hicho ni kinu cha spices, kinu kidogo. Kuna hiyo kikapu, alikuwa hakosi uteo. Na kuna hii hapa mwenyewe akitegeza mahamri yake anaweka hapo hizo balls, chapati nini. Na hapo
Mm.
kuna hii nayo. Maitu, unajua hii?
Ya kusiaga?
Eh, hii bado ilikuwa ni ya kusaga.
Mm. Mm.
Hii ndio anatengeza nayo zile vitu za zinaitwa nini, bajia za kunde sijui vitu kama hizo, mchele.
Ni kama githei. Mm. Ni githei. Mm.
Sasa hii anashika hapa, unaona akishika hapa anazungusha hivi.
Anaipeleka round. Mm. Anaenda round. Mm.
Mm.
Wow.
Hii hata Wakamba wanakuanga nayo hii ya jiko.
Eh.
Ya kusugua.
Hii hata unatoa tu kwa si ya mguu guys, kia mwingine. Yaani inakaa tu ya kusugua mguu. Unaitoa tu kwa mto, unaweza itoa kwa mto alafu mtu anakutengenezea. Ya kutengeneza spices, ya kutengeneza nini?
Eh.
Hata dengu wakati unatengeneza dengu zako unatengeneza tu hapa.
Eh.
Si ya kusugua miguu.
Hii nayo ilikuwa inasaga hadi mchele, hii ya kutengeneza vitumbua.
Hata mahindi. Hii inatengeneza mpaka mahindi, hii ni githei.
Hata mahindi. Muthokoi.
Wow.